Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Au kwa hofu. Wanasiasa wanapishana mahakamani, na siku mbili hizi tatu zilizopita tumeona wanasiasa wa upinzani wakipishana mahabusu. Lakini tunawashukuru sana Watanzania kwa kazi kubwa ambayo waliifanya na kuhakikisha kwamba viongozi wa chama kikubwa cha upinzani hapa nchini ambao walikuwa wamehukumiwa wameweza kutoka wote. Na ninapenda nitoe salamu zangu kwa ndugu Kigaila kumpelekea mwenyekiti wa taifa wa Chadema ndugu Mbowe kwamba ACT Wazalendo pamoja na kushiriki kwetu katika kuhakikisha kwamba tunahamasisha michango, lakini tuko pamoja nanyi katika madhila yote yanaendelea, na kwa umoja wetu tutaweza kushindana na mtu yoyote ambaye anapingana na demokrasia katika nchi yetu. Ndugu wajumbe, katika kipindi cha miaka mitano tumeona kulingana na utekelezaji mbovu wa sera za kiuchumi za nchi yetu, zaidi ya Watanzania milioni 2 wamesukumia. Moja ambayo ningependa muondoke nalo baada ya mkutano huu ni ukweli kwamba CCM imechoka. Imechokwa na haina pumzi tena. Siku zake zinahesabika tena kwa vidole. Na kutokana na ukweli huo na kuzingatia kwamba ACT Wazalendo ni chama chenye mtazamo wa mbele na ni chama kinachokuwa kwa kasi, pia ni chama kinachoungwa mkono na watu wa kada zote katika jamii, ninawasihi muanze kujiandaa kuongoza serikali, au ni Tanzania bara au ni Tanzania Zanzibar. Na hili halitachukua muda kabla ya kutimia. Dhamira yetu ni kuijenga Tanzania yenye amani, upendo, mshikamano, uchapakazi na iliyoelimika. Tunajenga uchumi wa kazi na bata, yaani kufanya kazi halali tena kwa bidii, kisha kufurahia matunda ya kazi hiyo, tofauti na sasa ambao watu wanatoka jasho tu bila kufurahia matunda ya kazi yao. Na ACT itakapoongoza serikali muda si mrefu, tunakwenda kujenga uchumi unaokua kwa zaidi ya 11% kwa mwaka, uchumi ambao utakuwa jumuishi na kuimarisha pato la Mtanzania linalokuwa mwaka hadi mwaka. Tunakwenda kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira hadi chini ya 3% na kupunguza umaskini hadi kufikia angalau 5% kutoka 28% ya sasa. ACT inakwenda kujenga Tanzania ambayo kila Mtanzania atakuwa na hifadhi ya jamii, na hivyo kila Mtanzania atakuwa na bima ya afya, na sio vifurushi vya bima ya afya ambavyo vinauzwa sasa hivi kama vifurushi vya simu. Wakati tunajenga uchumi wa nchi, hatutasigana wala kukanyaga haki za raia kwa kisingizio cha kujenga uchumi. ACT inakwenda kujenga mifumo imara ya utoaji haki nchini, yani criminal justice system, kwa kujenga uwezo wa kupambana na rushwa. Tutaondoa vikwazo vyote vinavyochelewesha au kukwamisha dhamana na kufuta kabisa uwezekano wa kubambikiza kesi. ACT itawaachia huru watu wote ambao itabainika walibambikiwa kesi au kufunguliwa kesi za hila, na kwa wale watakaokuwa wamehukumiwa kwa hila tutafuta adhabu zao na kufuta rekodi za jinai dhidi yao. Kwa hata viongozi wa kisiasa waliohukumiwa hivi karibuni, tutakaposhika serikali, moja ya kazi tutakayofanya ni kufuta rekodi ya jinai ya watu wote ambao walibambikiziwa kesi, na wale ambao walilipishwa mabilioni ya fedha watafidiwa fedha zao ili haki iweze kutendeka. ACT inatambua kuwa kwa dhati kabisa changamoto za muungano wetu. Inatambua umuhimu wa muungano imara uliojengwa katika msingi wa heshima na maridhiano. Muungano wa zilizokuwa wa nchi mbili huru zilizounda taifa moja. Chini ya serikali ya ACT Wazalendo, muungano wetu utaimarika zaidi na kushamiri.
Tunakwenda kujenga muungano wa wananchi kupitia fursa za kiuchumi badala ya muungano wa viongozi ambao si sawa na wala hauna kuheshimiana. Ili mambo yote haya yafanikiwe, tunahitaji chombo imara, kwa maana ya chama imara, kipya, cha kizalendo na chenye maono ya mbali. ACT Wazalendo ndicho chombo hicho. Ndio maana kupitia jukwaa hili adhimu, ninawaomba viongozi wenzangu tuendelee kuwa wamoja, tujenge na kuimarisha chama chetu ili tuongeze wanachama zaidi, ili tutakapokamata serikali hivi karibuni tuwe tumejiandaa vizuri zaidi. Sisi ACT Wazalendo tunatamani kuwapa tabasamu la matumaini wa Tanzania wote. Dhamira na njozi yetu ni kujenga Tanzania yenye uchumi unaopaa na yenye watu wenye furaha. Taifa lenye uchumi unaomilikiwa na wananchi wenyewe kupitia vyama vyao vya ushirika na jumuiya zao. Tunataka tujenge utajiri wa jamii, yani community wealth building, ambapo kila mwananchi atafaidi jasho lake. Ndoto hiyo wala haiko mbali sana. Tujiandae kisaikolojia kuipata ndoto hiyo. Ndugu wajumbe, chama kizee kilichochoka kilichokuja na kauli mbiu ya hapa kazi tu kimekuwa kikiweseka kikisikia vyama mbadala vinavyokuwa kwa kasi zaidi nchini, na hasa tulipokuja na kauli mbiu ya kazi na bata. Niruhusuni nitumie jukwaa hili kuzungumzia dhana ya kazi na bata kwa makundi mbalimbali ya kijamii. Kwetu sisi, kazi kama msingi wa utu ni jambo la msingi sana. Lakini pia kazi hiyo ikishafanyika inapaswa iwe chanzo cha furaha na ustawi kwa mfanyakazi. Hivyo kwetu kazi sio adhabu, bali ni heshima inayojenga taifa, utu na uwajibikaji. Tunataka kujenga taifa linalopenda kufanya kazi na baada ya kumaliza kazi kufurahia maisha na familia, hivyo kujenga taifa imara. Kwa muktadha huo, ACT Wazalendo inawasihi Watanzania wote kwa makundi na umoja wetu mtuunge mkono kwenye jitihada hizi za kuleta tabasamu kwenye familia na kwenye taifa letu. Kwa vijana, chama chetu kinatambua changamoto ya demografia na jawabu lake ni kuhakikisha kuwa vijana wanakuwa na ujuzi wa kutosha wa kushindana duniani. Tunatambua ajira nyingi zipo kwenye sekta ya huduma ambayo inaongozwa na ubunifu, yani innovation. ACT Wazalendo ndiyo jukwaa lenu vijana la kufanya mapinduzi ya mfumo wa uchumi ili kujenga uchumi shirikishi unaozalisha ajira nyingi na bora. Kwa wazee, nyinyi mmejitoa muhanga kwa ajili ya taifa letu. Hamstahili kunyanyasika kwenye siku zenu za mwisho duniani. ACT Wazalendo itawajengea mfumo imara wa hifadhi ya jamii ili uzee wenu usiwe mzigo kwa taifa na kwa watoto wenu. Kwa wanawake, nyinyi ndiyo mhimili wa taifa hili, wazalishaji wakuu, walezi wa taifa letu. Chama chetu kinatambua nafasi yenu stahili katika jamii. Nikiwa nimezaliwa na nimelelewa na mwanamke mwenye ulemavu na mpiganaji wa kweli wa haki za wananchi walio pembezoni, marehemu mama yangu Bishida Salum, sina namna bora ya kutoa heshima yangu kwake zaidi ya kuongoza chama chenye misingi thabiti ya kumkomboa mwanamke. Kwa wakulima, wafugaji na wavuvi, nyie ndio mnalilisha taifa letu na kuleta fedha nyingi za kigeni kupitia mauzo ya nje. Kwa miaka mitano sasa, sera za nchi zimewaweka pembeni na hivyo uchumi wenu kusinyaa. Mmesahaulika na mkikumbukwa ni ama kuporwa mazao yenu, kuweka vikwazo vya masoko yenu, kuchoma nyavu zenu na kadhalika.
Miundombinu ya barabara, maji, umeme na mawasiliano haiwafikii ili muweze kupata masoko, na wala hamna hifadhi ya jamii kwa mazao yenu. Bajeti yenu wakulima, wafugaji na wavuvi ni kiduchu sana na haitoki yote. Serikali ya awamu ya tano imemaliza miaka 5 bila kuongeza ekari hata moja ya umwagiliaji hapa nchini, katika nchi nzima, ilhali mvua zinamwagika na kuvunja miundombinu. Gharama tunazotumia kujenga miundombinu iliyoharibiwa na mvua kila mwaka zinatosha kujenga mabwawa ya umwagiliaji yatakayozuia huo uharibifu na pia kuzalisha chakula kingi na mazao mengine ya kilimo. Wafugaji na wavuvi mmeachwa mkijihangaikia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.